Kusimama mbele yenu na kuwa mwalimu wenu asubuhi ya leo. Si rahisi, lakini kwa neema ya Mungu ndiposa nimepewa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu karibu sana. Tukiwa kwa hii session ya mafundisho, napenda kusema ni session ambayo tunauliza maswali na pia tunapata majibu, kwa sababu this program gives us an opportunity ya kuweza kuelewa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi leo nina swali kadhaa ambazo tutapenda tuulizane, na nitauliza swali hili: je, wewe ni mwenye dhambi? Are you a sinner? Nikipata watu kama wawili au watatu wanisaidie kwa mahali hapo, nitashukuru. Nitaanza na mama yangu mzuri, Mama Tunu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena Yesu.
Amen.
Swali imekuja ya kwamba je, mimi ni mwenye dhambi? Maandiko inasema sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kila mara tumepewa nafasi ya kutubu, kwa sababu maandiko inatuambia kwamba ni Yesu mwenyewe anatuambia kwamba njoni tusemezane, licha ya dhambi zenu kuwa nyekundu kama damu, nitawasafisha. Kwa hivyo tumepewa hiyo nafasi ya kwamba tunatenda dhambi kwa wakati mwingine tu kwa kuona, kwa kusikia, pengine umejikwaza kwa kusikia. Tunatenda dhambi kwa njia nyingi, lakini tuna nafasi ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatenda dhambi, kwa hivyo sisi wote tumetenda dhambi, na ndio Kristo akakuja kwa sababu ya msamaha. Ndivyo tunaweza sema.
Asante. Nikielewa kitu mama yangu amesema ya kwamba sisi ni watenda, yaani sisi hutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Asante mama, barikiwe. Baba yetu mchungaji, karibu sana. Mzee mwinjilisti, naomba unijibie swali hilo pia.
Kuhusu hilo swali ya kwamba je, wewe ni mwenye dhambi? Biblia inasema Yesu akasema hakuna aliye mkamilifu ila Mungu peke yake. Na kwa sababu tunaishi katika dunia ya dhambi, tunatembea katika dhambi, tunaona dhambi, tunasema dhambi, kila siku sisi ni wenye dhambi. Amesema kaikesheni mkitubu, maana hamjui saa wala wakati. Kwa hiyo kila wakati tunatenda dhambi, sisi ni wenye dhambi, na kila wakati tunaomba msamaha ili tuweze kushikamana na Mungu.
Asante. Ningependa pia kijana mahali huku atusaidie, ndugu yangu Collins.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu ameuliza swali. Sita explain sana kwa sababu ameuliza swali na kuwaka mfupi. Je, wewe ni mwenye dhambi? Najibu, ndiyo, mimi ni mwenye dhambi.
Asante Collins. Swali la pili likiwa la mwisho, nitawauliza, je, ni kwa nini wewe uliamka siku ya leo ukakuja kanisani? Like, what was the reason behind for you coming to church? Baba mwinjilisti, nisaidie hapa. Kwa nini wewe uliamka na ukaja kanisani?
Kukuja kanisani ni desturi ambayo tunapewa na Paulo katika kitabu cha Warumi. Anasema na msikose kufanya hivi kama ilivyo desturi kukaa katika ushirika, maana tukiwa pamoja tunaambukizana ule moto wa Roho Mtakatifu na kazi ya Mungu inasonga mbele. Pili, kukuja kanisani, Mungu amekupa uzima. Anasema siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba unamwabudu Mungu. Hautamwabudu kwa nyumba yako, mahali ambapo umeweka agano naye kwenye madhabahu. Alimwambia Musa, nikusanyie waja wangu kwenye mlima ili nikaseme nao. Kwa hivyo kusudi la kukuja kanisani nafikiri ni hilo.
Asante sana. So my theme of today ni hiyo, that question, are you a sinner? Bwana Yesu asifiwe. So my theme of today ni hiyo swali ya are you a sinner? We hope by the end of this lesson ama by the end of this discussion tutakuwa tumejua kama sisi wenye dhambi ama sisi si wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa napitia Biblia yangu, niligundua ya kwamba Mungu wetu ambaye ni baba yetu Wakati alikuwa anaumba Adamu, lengo lake lilikuwa ni kwamba huyu Adamu na Hawa wamfanye nini? Wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Like the reason behind God creating us was for us to worship him. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia huyu Mungu wetu akona kila kitu ambayo like he's our father. He has everything yenye sisi tunahitaji. Meaning sisi ndio tuna benefit kutokea kwake. Lakini ameomba tu kitu moja. He is requesting only one thing from us, ya kwamba tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo inaingisha hii theme ya kwamba our God is a God of jealous. So tunaanzia hivi. Pale ambapo dhambi ilianzia, dhambi ilianzia kule mbinguni. Maybe let's give that history kidogo that we have heard that kitambo like Satan was a very good musician heaven. Na kazi yake ilikuwa like he had all those kind of instruments kwa mdomo wake. Na yeye alikuwa ambaye ndiye alikuwa in charge of like let's say like that worship huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. It came a time huyu shetani akaamua anataka kufanana na Mungu. Akaamua kukaa kwa kiti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikipotea nikienda nje mnirudishe ndani. So wakati alijaribu hivyo, Mungu wetu alikasirika, na for that reason shetani alitupwa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. So dhambi mahali ya kwanza ilianzia ni kule juu mbinguni. Tunagundua kutokana na hiyo ya kwamba Mungu wetu hataki competition, anataka ikuwe ni yeye peke yake. Yaani ukimtazamia unaona tu ni yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Now, hiyo ilikuwa mbinguni. Sasa tukuje ulimwenguni. Now God created Adam na akamweka pale kwa Garden of Eden. We all know what happened hapo ndani. Ya kwamba shetani alikuja akaingia kwa serpent and then hivyo ikaendelea. So duniani dhambi ilianzia pale kwa Garden of Eden ambapo shetani alitumia hiyo ujanja ya temptation, na kwa hiyo ujanja akamjaribu Eve ambaye alianguka kwa majaribu, na Eve akasambaza kwa Adam. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa hapa leo tumefikishana hapo, sidhani kama kuna mtu nimemwacha nyuma. Now from there now tukaona the bond that was between God na Adam ikavunjika. Like Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Hivyo ukijichafua, then yeye anajitenga, anakuacha uendelee kutembea kwa uchafu wako, yeye anajitenga. So Mungu alijitenga nao, lakini kwa sababu ya upendo ambao Mungu ako nao, akaamua I have to do something to rescue hawa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. We all know what happened. Ndio ikakuja ikaingia story ya Noah and then like that. Bwana Yesu asifiwe. Now, tunakuja kuona kwa kitabu cha Leviticus. Sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Hiyo hiyo Leviticus. Tunagundua kwamba like from Exodus tunagundua kwamba Mungu alichagua wana wa Israeli as a chosen nation. Akawatoa Egypt kwa utumwa and alikuwa anawadeliver, anawaleta kwa promised land, mahali ambapo watafurahia. Bwana Yesu asifiwe. And for that reason, kwa sababu this was a chosen generation, he had to make a covenant with them. Alikuwa anafaa like alikuwa anataka sasa wakuwe ni kama tofauti na wengine. Tusisahau kwamba apart from Israelites, hata hao wa Egypt, the motive was like anyone who was ama anyone in this world aliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hata hao walikuwa wa Mungu, lakini hao walikuwa wameamua kuchagua njia yao. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alichagua Waisraeli. Sasa akaamua atembee na Waisraeli. Lakini bado Waisraeli walikuwa wameshika like bado walikuwa attached kwa wale Egyptians. So mambo yao mengi walikuwa wanaifanya kama wao. Sasa Mungu alikuwa anajaribu kuwatoa pale wakuwe ni kizazi ambacho ni tofauti. Ndiposa mimi na wewe tutokee mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Now it came tukarealize kwamba tukaenda tukapata kings, then tukapata judges and then tukapata priest. Bwana Yesu asifiwe. So, hiyo au ni naelezea jinsi ambavyo Mungu alienda akifanya hadi akapata hao priest. Hawa kuhani walitoka kwa nyumba ya Aaron kama sijakosea. Mwinjilisti walitoka huko kwa Aaron. Kweli. Walitoka kwa Aaron. It was known kwamba Aaron was holy, kitu kama hiyo. So priest walikuwa wanachukuliwa wale watu ambao ni watakatifu. Now We all know kwamba ukiangalia setting ya the temple ilikuwa inaundwa, ukiangalia kwa Biblia vile wamedescribe, utagundua kwamba kulikuwa na mahali kwa ordinary people and then after there we have a next one and then sasa kwa holy and holies. Huko ndani ni ambapo priest walikuwa wanaenda au watakatifu wa watakatifu. Na ilikuwa ukiangalia kwa hiyo Biblia vile inaelezea kwamba huko ilikuwa tu ni hao wanaingia. Hao wengine walikuwa wakifika mahali hapa, walikuwa hapo ndio mwisho wao. Sasa the same same hao walikuwa wanatenda dhambi. Na sasa kulingana na sheria ambazo walipatiwa ni kwamba ungetenda dhambi ilikuwa unaleta kitu kuashiria hii ni sadaka ya dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tukiangalia from Leviticus 14, sorry, Leviticus 4:27 verse 31. Sorry, 4:27 to 31, sio verse 31. Leviticus chapter 4 verse 27 to 31. This was a sin offering for a member. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Yaani hii ilikuwa ni dhabihu ya dhambi ya mshirika kama wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini nime highlight tu. Hiyo ilikuwa ni dhambi kwa ajili ya member. Kwa hiyo sasa ni mshirika. Then we had from that Leviticus chapter 4, 22 to 26, sin offering for a leader. Hiyo inamaanisha nini? Like kulikuwa pia na dhabihu ambao kama kiongozi ametenda dhambi alikuwa anatoa sadaka yake ili isafishe dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tena tunapata bado kulikuwa na hiyo sadaka kwa ajili ya wanaitwa hiyo nation yote ya Israel. That's from Leviticus 4:13 to 21. That was a sin offering for all Israelites. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii sin offering, it was offered when one sinned unintentionally and does what was forbidden in any of the Lord's command. Bwana Yesu asifiwe. Kunaendaje hadi kitu ambayo inaitwa dhambi inapatikana? Kunaenda namna hii. Mungu aliweka sheria zake ya kwamba from here to here unafaa ufanye hivi au hufai kufanya hivi. Wakati utaifanya hizi vitu ambazo amekataza, ukizifanya kwa kusudi ama kwa kutokujua, umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama amesema umwabudu yeye peke yake na wewe uende uabudu miungu, bado utakuwa umefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, so Mungu aliweka sheria zake na watu ambao walienda against the commandments ama against the laws that were made, ndio hao walianguka kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa sababu mtu alikuwa analeta sadaka, na hii sadaka inafanya nini? Inatolewa kwa ajili yake. Sasa hii sadaka ilikuwa inatolewa vipi? Hii sadaka ilikuwa ina like kama umeleta kale kakondo kadogo kakoni kanachinjwa, then hiyo damu inatumika kukusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama nimeenda astray, ni hivyo. Now from that tunagundua kwamba Mungu alikuwa anatumia damu kama kitu ambacho kinasafisha, like you made a, umefanya dhambi, so damu ambayo umeleta hii dhabihu, kupitia ile damu ndio inasafisha dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Now offerings, they were offered to God to show acknowledgement and honor to God. So zinaonyesha like you are acknowledging ya kwamba you are acknowledging God. Sasa hao ni the Israelites. Tumetoka sisi kwa Israelites, so tumekuja mahali ambapo the New Testament after Yesu amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa kwa New Testament tunataka tuoneshane jinsi Biblia inasema wewe ni mwenye dhambi. Apart from hizo zote kufanyika, sasa ilikuwa ni mazoea ya kwamba mimi nitatenda dhambi, najua nafaa kuleta kambuzi kadogo, naleta. Nikitenda naleta. Na back then tunajua ya kwamba wao walikuwa na hizo mifugo kwa wingi. So then giving it was not a big deal. Mimi nimetenda ndio nakuja nachukua natoa. So ilikuwa inafanyika hivyo. But still God hakuwa anataka tukae namna hiyo. Mungu alikuwa anataka ile uhusiano ilikuwa mwanzo akiumba mwanadamu ibakie hivyo, like you are able to communicate directly with God. Bwana Yesu asifiwe. From this Leviticus, kwa hiyo kitabu ukiangalia tunagundua au unaenda wewe mwenyewe una like wewe ndio una offer, unapea mtumishi wa Mungu, yeye ndiye anafanya kwa niaba yako.
Kwa hivyo haukuwa na ile access direct kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anataka arudishe ile uhusiano ambayo ilikuwepo mwanzo, wewe na yeye kuwe karibu. Bwana Yesu asifiwe. Now from Romans chapter 3 verse 10. Hiyo tutasoma Romans chapter 3 verse 10. Nitasoma kwa interest of time. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Now, this is the first place tuna realize kwamba Biblia inasema kwamba despite you doing so, bado unasemekana wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. The next book is Romans chapter 5 verse 8. Romans chapter 5 verse 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. For now, nime highlight tu, lakini the book ina indicate kwamba tulikuwa wenye dhambi lakini Kristo akakufa kwa ajili yetu. But for now, tutaiweka pembeni. From the first book ya Romans 3:10, Biblia inasema kwamba ulikuwa mwenye dhambi. Imagine hata wewe after kutoa hizo zote bado ulikuwa unatambua kuwa mwenye dhambi. Lakini Mungu alikuwa anataka arudishe uhusiano. Je, ingefanyika namna gani? People were found of doing the same day in, day out, every time, here and there. So, Romans chapter 2 verse 12. Warumi 2:12. Biblia inasema, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Now, hapa tuna realize kwamba Mungu alijua hizi sheria iliwapatia, na maybe kwa mfano alikuwa amechagua the nation of Israel. Maybe out of ignorance mtu anajua this is what we are told, na maybe anaifanya yani kwa kusudi. Hapo Biblia inasema na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. What does it mean? Ya kwamba wewe ulijua hii dhambi na ukafanya, kwa hivyo utafanya nini? Utahukumiwa. So hiyo inatuonyesha kwamba although ulikuwa unatoa ile kondoo, bado hukumu ya dhambi ilikuwa inakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the intention of God creating us, hapo Mungu hakuwa anakuumba ni mwisho wa siku uishie jehanamu. Hapana. Mungu wetu lengo lake lilikuwa like alikuwa tu anataka, kwa sababu sisi ni watoto wake, anataka tu abaki na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sema wewe ambao uko na mtoto mahali hapa ama uko na mtoto, huwezi taka uone mtoto wako ameenda astray. Huwezi taka uone mtoto wako amepotea. Hapana, unataka tu mtoto wako kama ulimuonyesha nje abaki kwa nje. Like you want this child of yours to make you proud. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo Mungu alikuwa anataka the same. Mungu alikuwa anataka sisi like tusiwahi kupotea twende astray, tubaki ndani yake. Kwa hivyo although umetoa dhabihu, although umefanya nini, bado unahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Na kwa kuhesabiwa kuwa mwenye dhambi, bado kuna hukumu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. So ni nini inafanyika sasa? Wewe umejikuli, kwa mfano ni sisi tumetoa dhabihu, lakini bado unahesabiwa wewe ni mwenye dhambi, bado unajua kuna hukumu juu yako, lakini unajua Mungu hataki kukuhukumu, ni wewe tu bado umebaki tu hapo. So ni nini ilikuwa inafanyika? The Bible urges us to confess our sins to the Lord and he will forgive us. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha nini? Hiyo tutasoma from 1 John 1:9. 1 John 1 verse 9. Nitasoma. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata sorry. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhamiri wote. Kwa Kiingereza inasema, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba if you confess, kuconfess ni kufanya, kuconfess ni kukiri. Kama vile tulianza na kuulizana, je, sisi ni dhambi? Number one, unakubali kwamba ya mimi ni Nimetenda dhambi, kwa sababu maybe hata kuna mtu sahihi you just think about something, ama jana ama before ukuje, maybe umetenda hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha each and every time, jinsi mwinjilisti alisema, each and every time we are found of doing this sin, we are found of committing sin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati, lakini sasa Mungu anasema kwa John 1 John 1:9 ya kwamba if you confess your sin, God is very faithful. Atafanya nini? Hapo chini inasema, if you confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sin. Atakusamehea and to cleanse, atakusafisha. Na ya mwisho anasema na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Like above all, Mungu atahakikisha amekusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado utauliza, so nikitenda dhambi ninakuja na natubu, Baba, nilifanya hii na hii na hii, naomba msamaha wako. Ni nini ina happen? Like even our God atachoka na wewe, like each and every time unafanya hii kwa kujua, then unakuja unaomba msamaha, unafanya ni kama sasa unamfanyia again, ni kama unamchezea. Bwana Yesu asifiwe. So ni nini inafanyika hapo? Mungu hapo anataka the same, like hapo anataka ushinde. Tunajua Mungu wetu akishasamehea ameweka nyuma yake, lakini we all know pia characteristics of our God ni kwamba pia Mungu wetu ni Mungu mwenye hasira, kama sijakosea baba yake. Mungu ni Mungu mwenye hasira kweli. So ukishinda ni kama unamjaribu, unamchokoza hivi, atakasirika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye hataki akukasirike, like hataki umkasirishe akasirike na wewe, kwa sababu akikasirika na wewe, what will happen to you ni kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu bado anataka tena akutoe mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Now, kuna hii kitabu ya John 3:16. The Bible says ya kwamba for God so loved the world that he gave us his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitabu ya John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Most of us, hii kitabu tulifundishwa kuanzia Sunday school, umefika hadi sasa hivi bado nakikumbuka. And some of us tumechukulia as a light book. Ilikuwa inaitwa Book pale Sunday school memory verse and iko hivyo. But it has a very deep meaning. Ya kwamba wakati Mungu alikufa kwa msalaba. Now this is what happened. Mungu ameona ya kwamba unatenda dhambi, una confess, anakusamea, unarudia, akaona rather than that, nataka hao watu ni wakomboe kabisa watoke mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So alifanya nini? Akaamua amtoe mwana wake, that is Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Akuja akufe ni kwa ajili ya hizi dhambi zetu, na yeye kukufa bado ni damu ilimwagika. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema pale mwanzo watu walikuwa wanatoa either kondoo, njiwa ama mbuzi. Sasa hapa Mungu mwenyewe ameamua, ni kama sasa ametoa one of his own. Bwana Yesu asifiwe. Ametoa mwana wake akufe kwa ajili ya dhambi zetu. Alafu Biblia inasema hapo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukiangalia the word ili kila mtu amwaminie asipotee, what does it mean? Ya kwamba if you believe kwamba Yesu alikufa kwa msalaba, then you are free. Bwana Yesu asifiwe. Umetenda dhambi, hatukatai. There's a process, utaconfess, leo ulifanya. There are sins that we do, kama vile mama yangu Mama Temia alisema ya kwamba dhambi zingine unafanya kwa kutokupenda, hiyo pia ni dhambi. Kwa mfano, wacha nitumie hii. Mimi ni kijana, maybe I see a lady amevaa maybe a short dress. Kuna mawazo itanikujia and maybe I'll tend to think something ama I'll tend to imagine something. By doing so nimetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzee, nimeona mke wa wenyewe, nimemtamani, nitakuwa nimetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ni mama uko mahali hapa, maybe Biblia inasema umheshimu mume wako. Wewe umefanya nini? Nisema aje? Like au muheshimu, like ni kama mnakinzana. Bwana Yesu asifiwe. You are doing a sin. Dhambi zingine kama hiyo ya mke kufanyia mume wake, maybe sio kwa kupenda, maybe ni mzee wake maybe hakuwa anaelewa kitu alikuwa anataka wafanye, like communication, lakini ilimbidi atende. So what happens? Wewe dhambi kama hiyo. You see, you've done it. Lakini haikuwa kupenda kwako. So utaconfess, Baba, nilifanya hivi na hivi na hivi. Na kwa kuwa ulisema hivi na hivi na hivi, then Mungu atakusamehea. Anasamehea aje bila kukasirika? Ni kwa sababu umeamini kwamba alitoa mwana wake akufe kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ametoa mwana wake akakufa, wewe umemwamini. Ni nini faida yake ni gani? Hapo imeendelea kusema bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wa milele, most of us we believe ya kwamba uzima wa milele ni ile tutakaa milele and maybe tukienda mbinguni. Lakini if you look at the Bible, inaongelea like a new life will happen. Kwa Revelation ukisoma, a new life will happen after you are Mungu amekuja. Na hii uzima wa milele kwa hii maisha sasa, kwa sababu mtu anasema mimi nakaa nikingojea uzima wa milele. Now, ni nini na like how is the criteria? Hii uzima wa milele inapatikana namna hii. Mimi nafaa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ana umefanya kulingana na vile imesemekana na umeamini. Uzima wa milele Mungu anakupatia kwa ulimwengu, ina maana that like unasikia hiyo tumehesabiwa kuwa ni wenye haki. Hiyo haki, kupitia hiyo haki, like you are accessible to anything yenye ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. What do I say? Or what do I mean nikisema hivi? Sisi sote mahali hapa tunatafuta pesa. Kweli, si kweli? Na haimaanishi kwa sababu wewe umeajiriwa na wewe mwingine hajaajiriwa, wewe sasa you are the best son of God ama you are the best daughter of God. Hapana. Kuna neema ambayo Mungu ameipost juu yako, ndio kwa maana imekufanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. We hear kwamba kuna mtu alisoma akatama 8 years akapata kazi. Kuna mtu alimaliza shule like this month, 2 months akapata kazi. Kuna tofauti kati ya hao watu wawili. The difference ni kwamba mmoja ako na hiyo uzima wa milele na huyu mwingine hana hiyo uzima. Wote wako na uhai, sijui kama tunaelewana. Wote wako na uhai ambao tunapumua sisi sote. Lakini hiyo uzima wa milele duniani ni kwamba unapata ile neema. Bwana Yesu asifiwe. Like kuna utofauti ambayo uko nao na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa hii kitabu inasema hii ukimwamini Mungu ya kwamba alitoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo akufe kwa ajili ya dhambi zako, then you are free. Bwana Yesu asifiwe. Utapata uzima wa milele. Lakini it is not a justification kwamba now because niliokolewa na nitatenda dhambi na tena na tena. Hapana. Wewe unajua ni nini kinafaa kufanyika. So if you stick on that way, then these privileges that tunaongelea utazipata. Bwana Yesu asifiwe. There's a book ambayo inasema kufikia hapo bado wangapi wanaamini kwamba bado sisi wenye dhambi? Bado tunaamini sisi wenye dhambi. Sawa. Nina swali. Je, kama wewe ni mwenye dhambi, kwa leo uliinua mkono wa kwanza, naanza na wewe. Kama wewe ni mwenye dhambi, Mungu anakusikia? Kama wewe ni mwenye dhambi, Mungu anakusikia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali, jibu langu ni Mungu ananisikia, kwa sababu ninapotenda dhambi naomba msamaha, na mtu ambaye naomba msamaha kwake ni Mwenyezi Mungu.
Sawa. Sawa. Baba yangu wa kiroho sitafika kwako saa hii, lakini nitakupea. Wangapi niliona mkono mahali hapa? Nani aliinua akasema yeye ni mwenye dhambi bado? Wangapi tulisema kufikia hapo bado sisi wenye dhambi? Ah, mama na baba, nyinyi ni tofauti. Ah, niliona mkono hapa. Uko hapo? Ah, Toma, sawa.
Sikuinua, lakini nitajibu kwamba mi naamini kwamba nilikuwa mwenye dhambi, lakini baada ya Yesu kufa msalabani tulisafishwa damu dhambi zetu. Sasa tunaishi kwa neema yake.
Asante ndugu yangu. Ah, mtu anisaidie kufungua kitabu cha John chapter 9 verse 31. Yohana 9:31. Alafu sitasoma, mtu atanisomea.
Tukitafutanga hiyo kitabu before isome, tutauliza Israeli swali. Je, Mungu wetu ni muongo? For instance, namaanisha nini? Mungu akisema kitu anaweza badilisha kitu amesema? Wangapi tunaamini ya kwamba Mungu akisema kitu inabaki hivyo? Wangapi tunaamini ya kwamba Mungu akisema kitu kinabaki hivyo? Haya. Wangapi tunaamini Mungu anaweza badilisha? Hakuna. Ndugu yangu Simon, kuna maiki kwa hapo. Nisomee kitabu.
John 9:31. Nasoma kwa imani. Twajua ya kuwa, tarudia, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Asante. Kwa hiyo ulisema kwamba Mungu atakusikia. Nikisoma hii kitabu inasema ya kwamba tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Tena akaweka that katika kwa tena akasema bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ukifanya mapenzi yake ndiye atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hufanyi mapenzi yake hakusikii. Je, dhambi ni mapenzi ya Mungu ama si mapenzi ya Mungu? Sio mapenzi ya Mungu. Je, Mungu atakusikia? Bolo, atakusikia bado? Nielezee, atakusikia aje? So,
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, naomba urudie kitabu.
9:31 nasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua ya kwamba Mungu hasikii wenye dhambi. Si ni kweli? Na tumesema sisi ni wenye dhambi. Na ndiposa tukuje kanisani, kitu ya kwanza Biblia inatuambia tufanye nini? Tutubu. Na kwa sababu ya sisi kuja kanisani, sisi tunakuja kukuja nani? Mwenyezi Mungu. Na hiyo kuja tu kanisani unakuwa umeingia katika ibada, hiyo ni kazi ya Bwana. So wakati unapoingia kanisani, unaomba msamaha kwanza. Unapoomba msamaha, unaamini ya kwamba ile kuna yale ulikuwa umetenda kwa akili yako unafikiria. Unapoomba msamaha kama Mkristo, Mungu ni mtu wa kusikia na Mungu anasamehe, na unaamini ya kwamba anasamehe. So wakati utakapoomba haja zako, Mungu atakuona, Mungu atakuwa amekusafisha. So wewe hautakuwa mwenye dhambi, amekusafisha. Hiyo ndio neema, hiyo ndio neema ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Before ukae tu. Nimeuliza, Mungu wetu ni mwongo?
Mungu wetu si mwongo.
Mungu wetu si mwongo. Asante. Amesema alimtoa mwanawe kwa ajili ya dhambi zetu. Sawa? Ili kila mwenye amwamini atafanya nini? Atapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Now, kama alitoa mwana wake kwa ajili ya dhambi zetu, so does it mean kwamba Jesus died in vain? Like alikufa tu lakini bado uko na hiyo dhambi?
Okay. Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini na sisi ni wanadamu wenye akili. Hiyo topic ni mrefu. Tutakuja nikukatishe chini nikufundishe vizuri. Sisi ni wanadamu ambapo tunakaa maisha kama nguruwe. Baada ya kusafishwa utarudia tena kwa ile matope. Sasa chukulia kama mwanadamu, usichukulie kama the holy of holy, si wanadamu kwanza. Na sisi tunaishi kwa neema. Biblia inasema hivi, tunaishi kwa neema. Tena Biblia inatuambia hakuna mwenye haki duniani, bali ni Mungu pekee yake. So hata kama Yesu Kristo alikufa juu ya dhambi zetu, sisi Yesu alituachia neema. Kwa nini alituachia neema? Kwa sababu alijua ya kwamba huyu mtu na akili yake bado atatenda dhambi, na ninapoenda nimwachie hii neema, Na Roho Mtakatifu kwa kumkai. Na Roho Mtakatifu anakukumbusha wakati umetenda dhambi, Roho anakuonyesha kwamba mahali umeenda hujaenda vizuri tu. Unaona? So Yesu alisafisha dhambi zetu, lakini atuachia neema na Roho Mtakatifu ya kutuangalia ili tunapotenda tena dhambi akaweze kutuongoza. Sijui kama unanielewa? Umenielewa? Na kitu moja nataka ujue, katika Biblia kuna miti ilikuwa mbili, mti wa uzima wa milele na mti wa maarifa. Si kweli? The tree of knowledge.
Mema na mabaya.
Sasa hiyo mema na mabaya ndio ilikuwa mti wa the tree of knowledge. Na mwanadamu aliamua kuchukua mti wa, walikula matunda ya mti wa, walikula matunda, unaweza tunajibu, nisaidie. Mwanadamu alikula matunda ya that was the tree of knowledge. Si kweli? Na kulikuwa na miti mbili. Hawakuchusi ile mti ya, wakachusi mti ya mabaya, na hiyo the tree of knowledge wakachuna hapo matunda. Na hiyo mti ilipea mwanadamu akili, kwa sababu shetani alimwambia kwamba unapokula mti huu utakuwa na akili kama ya nani? Ya Mungu, na hutakufa. Si kweli? Sasa hiyo ilikuwa akili ya mwanadamu, na hiyo ambayo akili bado tuko nayo sisi wanadamu, na ni akili ya kutenda mabaya. Lakini ile roho wa Bwana ambayo Yesu Kristo alituachia na neema ni ya kutusaidia tu, kutusaidia tuendelee kuishi, kutukumbusha ya kwamba umetenda, kuja kwa hii njia. Lakini si bado tumebaki watenda dhambi. Na tunapotubu Mungu atusamehe, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na Mungu atasikia haja za moyo wetu kwa sababu ni ile neema.
Asante. Lakini bado swali langu ni hili. Je, John 9:31 inasema Mungu hasikii wenye dhambi. Umesema ukiingia church utaomba utatubu, si ndio? Sasa kama asikii mwenye dhambi, does it mean kwamba kuna wall? Now, let's do this. Kuja Kolo, nani kuja? Toma kuja. Nani mwingine anakuwa chap chap? Ah, sema hapana. John kuja. Kuna baba. Saidia. Tupange kila hivi. Tusaidiane hapa. Now we have our God who is here, si ndio? And then tuko na mwanawe ako hapa, si ndio? And then tuko na Adam, sawa? Alafu tuko na kawaida Shetu. Ni example ndugu yangu. Now, shetani ndiye ako na dhambi, kweli? Shika dhambi. Huyu Adam hapa kulikuwa na wall. Mimi ndio hiyo wall. Kulikuwa na wall imeseparate shetani na hii kikosi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Adam hakuwa anataka kutenda dhambi. Ni ukweli ama ni uongo? Yeye alijaribiwa na akaanguka, si ndio? Kumaanisha huyu shetani atachukua dhambi alafu ataipost kwa Adam. So valisha Adam dhambi. So akivalisha Adam dhambi, kuna wall inatokea kati yao hivi, si ukweli? So Mungu na kikosi yake, Mungu na mwanawe wanakuwa ni holy au hakui holy, si ukweli? So hii wall, kuna ukuta iko hapa. Kuna omba. Omba, omba, omba vile omba. Omba, tubu. Kolo tubu. Jaribu kutubu kolo, tubu. Sasa Mungu hapa kuna wall. Tuambiane ukweli wa damu. Huko kuna wall ama tuchukie tuweke ni mawe kwa mfano. Ukijaribu kuongea, itajaribu kwenda. Tuseme it's a wall which is a very big wall. Itajaribu kwenda, haitaenda. So hii wall haitaenda. Lakini bado Mungu kwa sababu ya upendo alikuwa anataka kumrudisha. Bwana Yesu asifiwe. So akamtoa mwanawe. Mwana, chukua hii dhambi. Ah, sio utoe wewe una ukuzi dhambi. So mwana akarudi upande huu, Adamu akaenda pande huu. Bado kuna ukuta, si ukweli? So huyu amekuwa huru, lakini huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo huyu mwana wa Mungu anafaa kuwe mtakatifu, si ukweli? Kama ni mtakatifu, then hii dhambi, na wamesema for the wages of sin ni nini? Ni kufa, si ukweli? Alikufa. So kukufa, dhambi ikawekwa chini, then mwana akarudi upande wa baba yake, si ukweli?
Sasa huyu bado ni mwenye dhambi? Je, wewe ni mwenye dhambi? Wewe sio mwenye dhambi, si kweli? Dhambi imebaki upande huu, si ndio? Dhambi anko kuna dhambi bado, anko amechukua dhambi yake. So hii dhambi huyu amebaki na dhambi yake, lakini hawa wamekombolewa, si kweli? Sasa tukisema hivi ndio tunajaribu kusema ya kwamba bado wewe unasema wewe ni mwenye dhambi, lakini uko upande wa watakatifu. Je, inawezekana? Mungu anakaa na watu ambao ni wachafu? Uliza jirani hivyo. Mungu anakaa na watu ambao ni wachafu? Mungu anakaa na watu ambao sio watakatifu? Kwa hivyo swali yangu Kolo, are you contented? Are you satisfied?
Bado.
Bado. Tulia. Sasa vile tuko hivyo, nimedemonstrate, sijademonstrate kulingana na mimi, nimedemonstrate kulingana na Biblia. Kama nimeongeza zangu, nimeongeza zangu. Nimefanya tu vile Biblia, mimi kulingana na vile nimeelewa Biblia, vile imesema, si kweli? Sasa hii upande mama yangu tuna machache. Je, ukuwa wewe uko hapa, wewe bado uko na dhambi? Tujasema kwa sababu uko hapa hautendi dhambi. Sawa. Kuja hivi Kolo. Je, rudi hapo, simama hapo. Huyu mimi ni wall. Dhambi na sisi ni a very it's a wall which unaweza anguka kwa urahisi, si ni kweli? Kwa hivyo kwa ile neema ambayo Kolo ulikuwa unaongelea, kwa ile neema ukianguka upande huu bado una, kwa sababu uliamini Mungu alitoa mwanawe akakufa kwa ajili ya dhambi zako. That's why you are capable of coming there. But if you claim, unajua ukisema mimi ni mwenye dhambi, inamaanisha ya kwamba wewe hukukombolewa. Ukweli ama uongo? Mimi ni mwana wa Mungu. Wangapi ni wana wa Mungu? Sisi sote ni wana wa Mungu. Wangapi ni wana wa shetani? Hakuna mwana wa shetani. Kwa nini ukiri kwamba wewe ni mwana wa shetani na wewe ni mtenda dhambi? Kwa sababu we all know kwamba unachokikiri ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikiri wewe si mwenye dhambi, haukui mwenye dhambi. Although unafanya dhambi, hapo ndio kuna shida. Although wewe ni mtenda dhambi, lakini kwa ile neema ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile neema Mungu aliachilia, ndio inafanya unarudi upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Aliona kwa ajili ya kushinda sasa angetoa sisi sote basi tujiite wenye dhambi. Tuko around hapa 30 people. Hata wanawake 30 30 30. Unajua ni sisi, kuna wengine, kuna wengine. Inawezekana? Hapana. Ndio kwa maana alitoa wana atusafishe sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili ya hiyo ndio kwa maana unakuwa tabu. Wewe si mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimeeleweka ama bado kuna shida.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua
Mnaweza keti, asanteni sana. Lakini Kolosta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mwalimu, kama mwalimu inataka ukuwe na akili, si ni kweli? Kuna venye, for example, mwalimu huko kwetu West, hesabu anatumianga avocado, si ni kweli? Ukichukua avocado mbili uweke hapa, nyingine uchukue tatu uweke hapa, ukiongeza pamoja inakuwa ngapi? Kama mimi hesabu sitawahi sahau kwa sababu ametumia mfano wa chakula. Si kama mmenipata. Sasa kulingana venye mwalimu ameeleza, nimekuja nikaingiana na yeye. Lakini amekuja akimalizia akisema sisi hata kama ni watenda dhambi, haiwezekani tujiite watenda dhambi, tujiite wana wa Mungu pasipokuwa bado tunatenda dhambi na kutubu. Si ni kweli? Hapo sasa amenielewesha. Lakini sisi nilikuwa naenda kulingana na Biblia inasema hiyo sio ni haki. Si ni kweli? Lakini mwalimu mfano umetumia umenielewesha. Si ni kweli? Sababu tumeelewana. Tuko pamoja? Asante mwalimu.
Haya. Kabla, asante sana ndugu yangu. Mungu akubariki. Kabla niendelee, karibu namalizia. Amos chapter 5 verse 21 to 23. Nitasoma kwa haraka. Biblia inasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Na ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondolee kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda zenu. Bwana Yesu asifiwe. Like hapa Biblia inasema kwamba hata tuimbe aje, sisi tukiwa hapa kama Maranatha Dagoretti na tuseme tukiri, Shida ni kukiri. Wewe ukikiri wewe sio mwenye dhambi, unabaki kuwa wewe sio mwenye dhambi. Kwa sababu through kukiri kwako bado unakiri kwamba Yesu alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikiri wewe mwenye dhambi, tuko mahali hapa, sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie, hatuangalii, anaangalia huko, si nyinyi wenye dhambi, asikii watu wenye imani wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu cha Amos kinaongelea jinsi apendezwi na ibada zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini if we claim, if tukisema kwamba na tukiri ya kwamba sisi sio wenye dhambi, atatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Now, kuna hii kitabu ya encouragement. Romans 6:23. Romans chapter 6 verse 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema our biggest problem ni wewe kukiri kwamba wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikiri kama kijana ni mwenye dhambi, then inamaanisha nangojea kifo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikiri kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu, then ninakiri ya kwamba mimi sio mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimetenda dhambi. Hiyo kitabu inakuwa kiza huko. Wewe uliwahi kupewa kitabu. Is it Romans chapter 3 verse 10? 3:23. Yeah, ni 3? 3:23. Thank you, Brother Simon. Romans chapter 3 verse 23. The Bible says, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na Biblia, kama iko kwa simu ama imeandikwa, iangalie. Hawajaweka koma, hawajaweka full stop. I guess tumesoma. Wakiweka full stop wanamaanisha imeishia hapo. Kweli wameweka semicolon kumaanisha hiyo inaendelea. So tunaenda verse 24. Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bado haijaisha, inaendelea. Ambaye Mungu ameshakwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Underline the word imani. Ukikiri unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabiwa haki yeye amwaminie Yesu. Ukiongelea haki lazima kwamba uamini Yesu ndio hii haki yake ikuje. Hii neema yake lazima uamini Yesu kwamba ni kweli ameachilia neema. Bwana Yesu asifiwe. If we claim kwamba sisi ni wenye dhambi, tunasema ya kwamba unaenda against the Bible. Kusema ya kwamba Yesu alikufa ndio, lakini alikufa kwa starehe zake. So yeye hakukufa kwa ajili yetu. Yeye alikufa tu kwa sababu alikuwa anapenda kufa. Lakini ni ukweli hivyo? Hivyo sio ukweli. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sio ukweli? Asante. Baba yangu na mama yangu, naomba mnaweza ongea hapo.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno mazuri kwa watu wazuri. Hapo hata nami umenisomesha mahali, kwa sababu kila wakati ambapo tunaingia kanisa, neno la Mungu linasema ya kwamba anapendezwa na watu wa Mungu wanapokutanika. Tunapokutanika tunatiana moyo, tunapokutanika tunaelimishana. Kuhusu dhambi yenyewe, unajua kwamba tunaishi kwa ulimwengu ambao umejaa dhambi, lakini nimeona umenipeleka mahali hapo, umenisomesha mahali ya kwamba yenyewe sisi ni wenye dhambi, lakini tusikae tukijiita ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Tunapokutanika kama leo, siku ya Jumapili, maombi yetu ya kila wakati, kabla tutaanza kuomba, tunaenda mbele za Bwana, tunaambia Mungu tusaidie, utusamehe. Najua kwamba tunaishi kwa ulimwengu ambao umejaa dhambi. Kwa hiyo najua kwamba tunaishi kwa dunia ambayo imejaa dhambi. Sisi wenyewe tunawaza dhambi, tunatembea dhambi, tunaangalia dhambi. Lakini ni vizuri tunapokaa kwa dhambi hivyo, kila wakati tutubu Na tunapotubu tusione ya kwamba jinsi kitaalamu Mola alisema ya kwamba sisi ni wenye dhambi, tusijiite ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Tujua kwamba tunaishi kwa dunia ambayo imejaa dhambi, lakini sisi watu wa Mungu ni vizuri kila wakati kwenda mbele za Bwana tukiambia Mungu tusamehe, tukiambia Mungu tutakase, kwa sababu tumeishi kwa nyakati ambazo zimejaa dhambi. Bwana asifiwe. Na neno likasema ya kwamba Mungu wetu ni wa neema, na Mungu wetu amejaa neema kabisa.
Amen.
Anajua kwamba kila wakati tumekuwa wakosaji, kila wakati tunakuja kanisa na tunafanya mambo ambayo haistahili, lakini Mungu wetu ni wa neema, jinsi neno lake linasema ya kwamba ni wa neema na neema yake ni ya ajabu. Kwa hivyo mimi ninajua kwamba mimi ni mtakatifu, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi nimetakasika. Najua kwamba kila wakati tunaishi kwa nyakati ambayo neno linasema siku za mwisho tutakuwa ni nyakati za hatari. Nyakati hizi kanisa ni nyakati za hatari ambayo shetani mwenye amebeba dhambi anajua kwamba siku zake zimekuwa fupi. Wanasema kwamba ako kwa anatafuta watakatifu wa Mungu, anapambana, anataka kukufuruta wewe mtu wa Mungu ambao unakaa kanisa, anatafuta kila atakuangusha chini. Lakini tunapoomba Mungu atusaidie, tutakuwa washindi zaidi ya washindi. Kwa hivyo mimi nashukuru hasa jinsi umetupeleka mahali ya kwamba tusiwe tunakaa tukisema ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Hapana, tulio jambo litoke ndani ya midomo yetu, tuambie Mungu tusaidie. Tunajua kwamba tunaishi kwa dhambi, dunia ambayo imejaa dhambi, lakini Baba tusaidie kila wakati, utusaidie, utuelekeze, utushike mkono na tutukue washindi. Kwa hivyo mimi nimeona kijana wangu Peter umetufundisha jambo mzuri ya kwamba tusiwe tunakaa tukisema kwamba sisi ni watenda dhambi. Baba alikufa akawacha akamwaga damu yake, damu ya kutusafisha, damu ya kututakasa, tukiwa watakatifu, tukiwa watoto ambao tumeoshwa na damu ya mwana wa Mungu. Kwa hivyo tusikae kila wakati tukisema kwamba sisi ni wenye dhambi, na tusikae kwa dhambi tukijua kwamba Mungu wetu ni wa neema. Yeye ni wa neema, lakini jinsi kijana amesema sio kila wakati kusema nitafanya dhambi niende nimwambie Mungu nisamehe. Aha, hiyo ni mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaposoma kitabu cha Mungu, mtoto mpotevu mwenye neno la Mungu linasema kitabu cha Luka alisema, Baba, ninataka unipatie mali yangu niende. Na wakati alienda maisha ikakuwa ngumu, akawaza moyoni mwake akasema, nitarudi nyumbani mwangu niombe baba yangu msamaha. Alirudi na kuomba msamaha, na wakati aliomba msamaha, Biblia ilituambia kwamba tena alirudi kwa nasa, akarudi kuomba msamaha. Aliomba msamaha mara moja. Kwa hivyo na sisi kanisa tujue, tusifanyie Mungu mchezo, tuseme nimetenda dhambi, nikienda kanisani nitaomba msamaha, nimetenda dhambi, nikienda kwa maombi yangu ya jioni nitaomba msamaha. Hiyo itakuwa mchezo, watu tukue serious. Tujue kwamba Yesu mwana wa Mungu alimwaga damu kutusafisha kila wakati, tuwe watakatifu. Asante, Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana.
Asante Yehova. Bwana asifiwe.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Kufundisha nimesema mara nyingi inatuelekeza katika njia. Yesu alikuwa mwalimu, hakuhubiri. Kuhubiri amepewa tu kipawa cha uchungaji. Haya mafundisho ni mazuri, ndio maana hata wakati mwingine tunayaweka kama Bible study, which means swali na jibu, jibu ni Biblia. Tumeongea mambo mazuri na kutoa mifano. Nimesema kuna mtu neema ya Mungu imekaa juu yake, ni wawili amepata kazi, na mwingine huyu hajapata kazi. Sio kwamba hawajui, lakini kwa sababu huyu amepewa neema ya kuwa na kazi, ndio maana ya mwanadamu wakati mwingi anapokuwa na kazi apate pesa nyingi, anamsahau Mungu. Biblia inasema dhambi zipo zinatuotea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 4, wakati wa huyu mtu anaitwa Adam akimzaa akiwazaa watoto wawili, Abeli pamoja na ndugu yake Kaini. Kuna Mungu alinena through him, alimwambia mbona una moyo mgumu? Unajua Mungu haangalii hii sura tulizo nazo, moyo ndio unakuelekeza katika dhambi. Unapata mwili umetenda dhambi, na mwili sio kitu kwa Mungu, maana huo ni udongo. Kuna kitu Ambacho Mungu, watoto wa Mungu mnisikize vizuri, aliinvest ndani yako na yangu, ambaye Mungu anatazama sana usiku na mchana. Ile kitu niliweka kwa huyo mama anakifanyia vipi? So dhambi iko. Wakati aliambiwa Kaini, dhambi inapotea mlangoni, usipochukua hatua utaingia katika dhambi. Aliingia mahali kuingia. So sisi tunapokumbuka kwamba, hebu nisomee kitabu hicho tu cha Yohana 3, Yohana 3:16 ambaye mtumishi wa Mungu ametufundisha. Nataka niseme kitu mahali pale.
Nitasoma.
Soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Nataka mjibu, Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Na ulimwengu ni nini?
Sisi.
Ni sisi. Endelea.
Hata akamtoa mwanawe pekee.
Sasa sikiliza, hapo ndio nataka urekebishe vizuri. Hata akamtoa mwana wake pekee. Hiyo Kiswahili inaingia? Haingii. Kama angesema hata akamtoa mwana wake wa pekee, maana ni watu ni two things, eh? Lakini alisema hata akamtoa mwana wake pekee, which means ni yeye pekee aliyeshuka kwa sababu ya mwanadamu aliyepotea, ili amlete uwe na uhusiano wa mbinguni.
Pekee.
So dhambi inapotea. Ndio maana hata wakina Eliya ala Isaia anasema njooni kwangu enyi nyote mlia, njooni tusemezane. Muda nisomee kitabu hicho. Huyo ni inaitwa nini? Isaia 1:18 inasema nini? Nataka nimalizie ndipo kwa vijana waendelee na ibada yao. Ila anataka tafadhali. Haraka haraka.
Isaia 1:18.
Inasema nini?
Haya, njooni
Sasa anasema haya, njooni tusemezane. Wakina nani? Oh, haleluya.
Amen.
Hebu tuende pamoja watu wa Mungu. Mwalimu amefundisha mambo mazuri makubwa ya siri. Njooni tusemezane. Wakina nani?
Sisi.
Endelea.
Asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu, plus wale wako nje, hata na mimi.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Mungu atazisafisha ziwe nyeupe. Ukisoma kitabu cha Mathayo 22, Yesu anafananisha mifano mingi ambayo tunaitoa kanisani. Ati kulikuwa na baba aliyemfanyia mwanawe harusi, akaalika wale ambao wanataka waje harusi. Wakati watu wakiingia wakajaa katika harusi. Sema amen.
Amen.
Mathayo ngapi? 22 ukianza. Wakati harusi imejaa, yule ambaye alikuwa amealika watu kwa harusi, alipoingia harusi ikiwa imejaa, alipata mmoja katika ile harusi hana nini? Ama uso, hana vazi la harusi. Aliambiwa nini? Maana nataka nimalizie mwalimu, hauko vibaya. Dhambi ukirudia wewe umekosa vibaya, maana hakuna tena siku ya kusamehewa. Yesu alipokuja, ambaye ni Mungu wetu, alikuja kukomboa dunia, ambaye mimi na wewe tuwe wana wa Mungu, si kweli? Sasa ukirudia dhambi, na dhambi ipo inakuotea mpya, ndio maana unapiga tamaa makofi, hiyo ni dhambi. Unatamani kitu cha mtu huko nje, hiyo ni dhambi. Sasa hiyo ndio Mungu anasema njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na nini? Mizigo. Hiyo ni Yohana Mathayo 11:28. Ikiwa mtakuja kwangu na mizigo yenu nitawapumzisha. Mtakapata hiyo kitabu kwa sababu hiyo mtapata.
Soma hiyo 22.
Kuanzia kwenye
Enda tu.
inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia tena na methali akasema,
Methali maana yake mifano. Akamwambia
ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja
huko ambapo nataka twende kunafanana na mfalme mmoja dunia hii
aliyemfanyia mwanawe harusi.
ambaye tunafanyia watoto wetu harusi. Mimi mwenyewe nafanya harusi yangu.
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa waingie harusini,
Watu wote ambao ni sisi tumealikwa katika nyumba ya Mungu. Ukiangalia hata hizo viti vinakwambia tumealikwa wengi, lakini viti vinabaki bure. Twende.
nao wakakataa kuja.
Watu wakakataa kuingia katika ufalme.
Akatuma tena watu wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yako.
Stuka hapo, utaendelea. Pita. Wale wanaotumwa ni mimi na wewe. Vile mafundisho umetumwa ufundishe katika yale madhabahu. Sisi tusikilize mambo ili tuingie katika harusi ambaye Mungu wetu ametuandalia, ametoa mfano kwa sisi tunavyofanya harusi. Harusi ni nzuri. Juzi tulienda kule Karen kwa harusi. Kuna wengine wanaenda kula, wengine wanataka kwenda kuangalia inaendeleaje, huyo mzungu ndiye anaoa, huyo mtoto wa mtoto. Mambo ni mengi kupita. Hata tukienda matanga usione umekuja wengi kwa sababu walikuja kwa baba yangu matanga, walikuwa wengi, hakuna wengi pale. Watu wamekuja na kusudi lao. Sikusema amen. Endelea.
Ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa,
Yesu ameweka tayari pale mimi na wewe tuingie. Pole pole pole, usiende. Tumealikwa mimi na wewe, hata kama umevaa vibaya, umevaa vizuri, tunaalikwa wapi? Katika ufalme. Sema mara nyingine, ufalme wa nani? Ehe, nimealikwa, vinono viko huko.
na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini.
Ehe.
Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake,
Sasa endelea. Ehe. Hata saa hizi sijui wengine wameenda wapi.
kwenye biashara yake.
Biashara wengine wako ni Jumapili,
Nao waliosalia wakakamatana,
nao wengine waliosalia wakamkamata.
watumwa wake
Ehe.
wakawatenda jeuri na kuwaua.
Endelea kusoma.
Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wake, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njiani, pande za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wote wakatoka wakaenda njiani kuu, wakawakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, kwa wema.
Waovu kwa wema, waovu ngoja, waovu kwa wema, kwa wabaya na wazuri, wote wakaingia wapi?
Harusi ikajaa wengi.
Endelea baba. Ukisoma na kwanza unasema.
Inakuwa vizuri. Kisha akawaambia watumwa wake, tarudia mstari wa 7. Basi mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawakabidhi wauaji wake, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi hii tayari, lakini wale walioalikwa hawastahili. Basi enendeni hata njia pande za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakawakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatengewa.
Natekewa. Enda kaogopa.
Mfalme akawaambia watumishi wake,
Mfungeni.
mfungeni mkono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno.
Katika kilio na kusaga. Asante mwalimu. Neema, tunaishi kwa neema. Sema amen. Pole, tunaishi kwa neema. Uwe mzuri, uwe mbaya, Mungu ni neema.
Maana anajua huyu mtu mimi ndio niliyoumba. Lakini dhambi inatuotea siku baada. Ndio mara nyingi ukitoka kazini, umesikia kutoka, umejibiana na watu huko, labda tajiri yako hakuelewana, amekusukumia mambo. Unapoingia ndani ya nyumba, kitu cha kwanza Kristo ambaye alikulifiwa pale msalabani, ni lazima utubu dhambi. Hata kama hukutenda ile watu wanasema ni usherati, kunywa pombe, kutukanana. Kuna zingine za kutojua na zingine tunajua. Unamwambia Mungu, nimetembea, kuna dhambi ambazo naona nimetenda machoni pako. Mungu tazamaye sirini, nisamehe dhambi yangu. Unaweza pata mtu anaomba kuhusu msamaha wa dhambi na hana dhambi, anaomba msamaha wa dhambi na hakutenda dhambi. Kwa sababu gani? Kila wakati huu wewe uliyeishi ndani ya mwili unaangalia dhambi, unatenda dhambi. Ndio maana Isaia manabii waliambiwa andika kitabu hiki, njooni kwangu, njooni tusikilizane, dhambi zenu zikiwa nyekundu, labda umeua, labda umeiba, labda umetukanana, umekosa heshima, nitazisafisha iwapo utatubu, ziwe nyeupe kama Raila alikufa, alikuwa anasema mimi ni mweupe kama na pamba ina uchafu, pamba ina usafi. So Peter, wakati mwingi umefanya hapa inaitwa nini? Mifano. Ni ukweli, Yesu alikufia. Mungu wetu alikuja kutufia dhambi, alikuja wanasema kutulipia deni. Ukisoma kitabu cha Luka, isi Luka karibu 9 huko ukienda juu, Biblia inasema kwamba wakati walimweka Yesu msalabani kutoka saa 9, saa 6 mpaka saa 9, alikuwa anafanya nini hapo? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hiyo ni swali nauliza, alikuwa anafanya nini msalabani? Maana hakuwa na dhambi, lakini akawekwa pale msalabani kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Alikuwa anafanya nini? Na Biblia inasema baada ya hiyo, ati wakati roho yake inatoka, nchi ikawa, semeni, nchi ikakuwa nini? Na sisi ni wa nuru, ilikuwa giza kufanya nini? Yesu apigwa msalabani, Mungu wetu aliyekuja pekee kwa sababu yangu na wewe uokolewe. Pale katika giza hilo la saa 6 mpaka saa 9, Mungu alikuwa anafanya upatanisho. Tuseme amen.
Amen.
Alifanya upatanisho mimi na wewe. Sasa kitu cha maana unapoingia hapa mpendwa, jiangalie, jioji moyo, angalia vile unavyotembea, angalia vile unakaa na majirani, kwa sababu ni matope. Mtu anapoanguka ndio kupita mwalimu, hawezi kukaa mahali pale. Umevaa vizuri, ukiangalia ukikaa kwa matope kabisa chini ama watu wakusukume, utamuona vizuri kweli huyo mtu? Hata unaweza kumwambia wewe ni mjinga sana, na wewe alistahili utoe matusi. Hiyo ni dhambi. So ni vizuri tuioji mioyo. Hapa ndio umenipatia nafasi nimalizie. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake pekee, sio mwana wake wa pekee. Maana tukisema mwana wake wa pekee kama watu wangapi? Alikuwa mwana wake pekee, mama chache. Yeye ndiye alikuja kwa ajili yako. Asante mwalimu, asante mwalimu. Unaweza kupiga makofi. Na sio mimi, mnapigia Yesu. Yesu.
Asante sana baba. Mungu awabariki pamoja na mama. I guess tumeelewana kwamba sisi ni watenda, lakini sisi si wenye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si wenye, lakini sisi ni watenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hii nawaachia ni John 15 verse 3 to 7. Tasoma. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. I guess imeeleweka hiyo kitabu. Ukae ndani yake, akae ndani yako. Kile unataka utapatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 28:18-20. Mungu ametupea mandate ya kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitoa mwana alijitoa akakufa. Nao wewe sasa uliokolewa, sasa ufanye nini? Au kuokolewa ukae, ni ueneze Injili. Unaeneza Injili aje? Mimi picha ninaweza imba. Nikiweka crusade hapo, mtu atasikia sauti. Kuna ule atavutiwa kwa wimbo kama vile mimi nilivutiwa kwa wokovu. Kuna ule atavutiwa na mafundisho, kuna ule atavutiwa na mahubiri. Wewe ni mzazi ambao uko hapa maybe, wewe ni mzuri kwa kuongelesha watoto, utawavutia. Wewe ni mama au wewe ni baba ambaye unajua kuongelesha watu, hiyo ndio kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ambaye ako mahali hapa, usiseme tu ah, sina kitu ya kufanya. Hapana, kila mtu ako na jukumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatoka nje, go ye and spread the gospel of God. Wakati unaeneza injili, tujasema lazima wewe uhubiri kwa basi. Bwana asifiwe, twende. Ah ah, tumesema hata wewe umekaa naye unamwambia, by the way, umeokoka? Sijaokoka. Unajua Yesu anakupenda. Mimi nashiriki mahali fulani na fulani, karibu na kama ni mbali, ingia kwa kanisa yoyote. Try and share with someone. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana kwa wenye ambao waliingia late. Our theme was "Are you a sinner?" Na tumemaliza na kusema ya kwamba sisi si wenye dhambi, bali ni watenda lakini si wenye. Bwana Yesu asifiwe.